Jambo mtazamaji popote pale ulipo kutoka Dodoma, Tanzania. Hii ni Sky TV na karibu katika ulimwengu wa habari. Habari kuu usiku huu:
Tanzania kukabiliana na hatari zinazoikumba ikolojia ya bahari ili kuhakikisha mkondo wa Pemba unakuwa himilivu. Katika habari za kimataifa, WHO yasema virusi vya Mpox bado ni tishio la afya kimataifa. Na katika michezo, TFF yaijibu Yanga sakata la mdhamini CRDB Cup.
Karibu katika ulimwengu wa habari. Mimi ni Mariango Mugeta. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango amesema Tanzania imedhamiria kuhakikisha kuwa usimamizi endelevu wa mkondo wa Pemba pamoja na ikolojia ya bahari kwa ujumla wake. Virginia Paul ana undani wa taarifa ifuatayo.
Mkondo wa Pemba ni eneo linalopatikana kati ya Tanzania bara, mkoa wa Tanga na kisiwa cha Pemba. Zanzibar ni eneo muhimu lenye ikolojia muhimu katika sekta ya bahari inayojumuisha miamba ya matumbawe, nyasi za bahari na mifumo ya ikolojia ya mikoko ambayo inachagiza sekta ya uvuvi nchini na kusaidia jamii za pwani na hutumika kama kinga dhidi ya athari zinazoongezeka kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Makamu wa Rais amesema hayo wakati akifungua mkutano wa pembezoni ulioyahusu kujenga uchumi wa buluu imara katika mkondo wa bahari wa Pemba, usimamizi shirikishi wa rasilimali za bahari kwa maisha endelevu na mabadiliko ya tabia nchi, uliofanyika kando ya mkutano wa tatu wa Umoja wa Mataifa kuhusu bahari unaofanyika jijini Nice nchini Ufaransa.
This side event, therefore, serves as an important platform to showcase the results of these efforts. It also provides an opportunity to reaffirm our voluntary ocean commitments and call for continued collaboration to support integrated, climate-resilient ocean governance in the Western Indian Ocean region. I wish to express Tanzania's unwavering dedication to the sustainable management of the Pemba Channel and our wider marine ecosystems. We are determined to ensure that our blue economy becomes a model of inclusive growth, environmental stewardship, and long-term resilience. Let us continue working together with urgency and unity to protect our shared ocean and secure a prosperous future for generations to come.
Makamu wa Rais amesema Tanzania inachukua hatua mbalimbali katika kukabiliana na hatari zinazoikumba ekolojia ya bahari ili kuhakikisha mkondo wa Pemba unakuwa himilivu pamoja na endelevu wa mazingira kwa muda mrefu. Ametaja hatua hizo ni pamoja na kuimarisha uhifadhi wa bahari kupitia usimamizi imara na uongezwaji wa maeneo ya hifadhi ya bahari. Maeneo mawili mapya ya uhifadhi kisiwani Pemba yako katika hatua za mwisho za kutangazwa, hivyo kuimarisha azma ya nchi ya kulinda urithi wa kipekee wa bahari.
It is a distinct honor to join you at this important side event, which focuses on one of Tanzania's most ecologically and economically significant seascapes, known as the Pemba Channel. It is situated between mainland Tanzania and Pemba Island, and it is an area of extraordinary biodiversity. Its coral reefs, seagrass meadows, and mangrove ecosystems sustain essential fisheries, support coastal communities, and serve as a buffer against increasingly severe impacts of climate change.
Mkutano huo wa pembezoni ambao umelenga kuonyesha mafanikio ya Tanzania katika usimamizi jumuishi wa bahari umewashirikisha wadau mbalimbali wa bahari na mazingira kutoka mataifa mbalimbali duniani. Mimi ni Virginia Paul, Sky TV.
Asante Virginia Paul kwa taarifa hiyo. Serikali imetoa shilingi milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya katika kata ya Msia, wilaya ya Mbozi, mkoani Songwe. John Kiango ana undani wa taarifa ifuatayo.
Fedha hizo zimetolewa kupitia mbunge wa jimbo la Vwawa Mheshimiwa Japhet Hasunga katika awamu yake ya kwanza ya utekelezaji wa mradi huo muhimu wa huduma za afya. Akizungumza leo Juni 10, 2025 katika mkutano wake na wananchi wa kata ya Msia, Mheshimiwa Hasunga amesema kuwa lengo la serikali ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za afya karibu na makazi yao.
Na nikasema anzeni, na mimi nikawaletea mifuko 100 ya simenti, nikasema anzeni. Tukianza na mimi nitaendelea kupiga debe huko. Rais kasikia kilio, kakubaliana nasi, wametuletea sasa hivi milioni 250. Milioni 200 ngapi? Kwa ajili ya nini?
Kituo cha afya.
Ni awamu ya kwanza. Kikikamilika kituo cha afya, nitakuwa na kazi mbili zimebaki. Tatu: kuleta madawa, kuleta watumishi na kuleta gari la wagonjwa. Ndio kazi ambayo tutakuwa nayo.
Upande wake, diwani wa kata ya Msia amesema kuwa ujenzi wa kituo hicho tayari umeanza kwa kutumia nguvu kazi za wananchi na fedha hizo kutoka serikalini zitasaidia kuharakisha ujenzi huo.
Tumeweza kujenga jengo la OPD lipo usawa wa linta na upande usawa wa dirisha. Hilo jengo, eneo tuliojenga lina wastani wa hekari 18 na tayari tumeshalikatia na hati, na mpaka sasa tunamshukuru mama yetu Samia Suluhu na mbunge wetu Japhet Ngailonga Hasunga kwa kazi kubwa walioifanya kututafutia fedha, mategemeo kwamba Mungu akitusaidia tukienda vizuri, tukizitumia vizuri, basi serikali tutaililia tena ili iweze kutupa awamu ya pili tuweze kumalizia hicho kituo.
Naye mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mbozi, Mheshimiwa George Mshani, amewahimiza wananchi kuendelea kushirikiana na viongozi wa serikali katika kuleta maendeleo ya kijamii na kiuchumi.
Kwa thamani halisi ya kituo cha afya ni zaidi ya shilingi milioni 500. Sasa na mimi naishukuru serikali, Mheshimiwa Hasunga katusikia, kaleta pesa. Milioni 250 imekuja kwa ajili ya kituo cha afya ambacho kwa kiu yenu mlianza wenyewe kwa nguvu zenu kukijenga. Uongo kweli? Lakini serikali imewaona, imeleta pesa. Sasa kazi ni kwenu kunyoa au
Baadhi ya wananchi kata ya Msia wameishukuru serikali pamoja na mbunge Hasunga kwa juhudi zake katika kuhakikisha huduma muhimu zinawafikia wananchi maeneo ya vijijini.
Huu mradi wa kituo cha afya utatunufaisha tukiwa kama sisi, yaani kituo cha afya, tukipata kituo cha afya naweza kupeleka mgonjwa pale karibu karibu, kwa sababu sisi tuna hali ya chini. Hali hizi zinasababisha tukiwa na kituo karibu karibu, tamsafirisha kwa usafiri wowote ule kumpeleka kwenye kituo cha afya.
Shukuru sana sisi kwa mfano wakina mama tulikuwa tunapata shida sana, yani ya kutoka hapa Msia kwenda kwenye vituo vingine, vingine viko mbali, kutoka hapa kwenda mpaka zahanati ya kituo cha Mbozi Mission. Kwa kweli palikuwa na urefu sana kutoka hapa. Kwa hiyo
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Japhet Hasunga amezindua majengo ya kidato cha 5 na 6 pamoja na mabweni mawili katika shule ya sekondari Msia, mradi uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 100. Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, mimi John Kiango, Sky TV.
Naam, kila laheri wakazi wa kata ya Msia, na mbunge pale ameahidi vitu vitatu muhimu kuhusu gari la wagonjwa, kituo cha afya pamoja na watumishi. Naamini Japhet Hasunga atafanya. Naam, serikali inaendelea kuboresha miundombinu ya elimu nchini ikiwa ni pamoja na kujenga uzio katika shule mbalimbali za msingi kwa kuzipa kipaumbele shule zenye watoto wenye mahitaji maalum. Hayo yamesemwa bungeni jijini Dodoma na naibu waziri ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Zainab Katimba alipokuwa akijibu swali la mbunge wa viti maalum Maimuna Ahmed Pathan aliyetaka kuweza kujua ni lini serikali itajenga uzio katika shule zilizopo kwa maeneo hatarishi kwa kuwa shule nyingi za mkoa wa Lindi hazina uzio.
Mwaka 2022 2023, 2023 2024 serikali imetoa shilingi bilioni 5.57 kwa ajili ya ujenzi wa uzio katika shule 185 za watoto wenye mahitaji maalum ikiwemo shule ya msingi na Makonde iliyoko halmashauri ya wilaya ya Ruangwa. Aidha, shilingi milioni 105.57 Zimetumika kujenga uzio katika shule za sekondari Lindi wasichana na Nachingwea wasichana. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kuu na mamlaka za serikali za mitaa zitaendelea kutenga fedha za ujenzi wa uzio kwa ajili ya usalama wa wanafunzi na mali za shule kadiri ya upatikanaji wa fedha.
Shule ya Rugambwa Sekondari ni shule ya wasichana ya siku nyingi ambayo iko mkoani Kagera, na kwa kuwa haina uzio, shule hii inaweza ikaingiliwa na watu wabaya wa wakati wowote kutoka pande zote nne. Je, ni lini serikali itajenga na kumaliza uzio kuzunguka shule ya sekondari ya wasichana ya Rugambwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inajenga uzio katika shule zetu hizi kwa ajili ya lengo kuu la kuhakikisha usalama wa wanafunzi, lakini mali za shule. Na serikali inafanya hivyo kwa kutumia mapato ya ndani ya halmashauri, na hivyo naomba nitumie nafasi hii kuwakumbusha wakurugenzi wa mamlaka zetu za serikali za mitaa kuweza kufanya tathmini katika shule ambazo ziko katika mazingira yenye mazingira hatarishi, wafanye tathmini ya ujenzi ya gharama zinazohitajika kwa ajili ya ujenzi wa uzio katika shule hizo na kuweka katika mipango na bajeti ya mapato ya ndani ya halmashauri kwa ajili ya kuanza kujenga uzio katika shule hizo.
Kwa kuwa maeneo mengi ya shule yanavamiwa na wananchi kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Je, serikali haioni sasa umefika wakati muafaka wanapotenga bajeti ya kujenga shule basi wanatenga na bajeti ya uzio ili shule inapokamilika inakuwa imekamilika na uzio wake, kuepusha hayo mambo mengine?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, uzio ni sehemu muhimu sana ya miundombinu inayohitajika kwa ajili ya kujenga shule zetu hizi, na ni kweli kabisa serikali inaweka msisitizo mkubwa. Kwanza, serikali inajenga kwa awamu, kwa hiyo fedha tayari zinatoka kwa ajili ya kujenga miundombinu ya msingi kabisa ambayo itawezesha wanafunzi kupokelewa kwa ajili ya kuanza masomo katika shule hizo. Lakini baada ya majengo haya ya msingi kuwa yamekamilika, ni wajibu wa msingi wa mamlaka zetu za serikali za mitaa kupitia mapato ya ndani waweze kuhakikisha wanaweka katika bajeti ya mapato ya ndani kujenga uzio.
Shule za sekondari za Mwanzi na shule ya wasichana ya Solia ambazo zipo Manyoni hazina uzio. Nini mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba tunajenga uzio au fence katika shule hizi? Asante sana.
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia dhana nzima ya ugatuzi wa madaraka kutoka serikali kuu kwenda kwenye mamlaka zetu za serikali za mitaa, wajibu wa msingi wa kuweza kujenga miundombinu katika shule zetu, lakini katika sekta muhimu kabisa hizi ambazo zinagusa wananchi, ni wajibu wa mamlaka zetu za serikali za mitaa.
Uzio wa waya katika shule ya sekondari ya wasichana ya Marageo iliyoko katika jimbo langu unaonekana kutosheleza yale mahitaji yaliyokusudiwa. Je, ni lini sasa serikali itajenga uzio kwa kutumia matofali ili kutosheleza mahitaji tunayotaka?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwanza kwa kupongeza jitihada zilizofanyika katika kujenga uzio katika eneo alilolitaja Mheshimiwa mbunge, na japo Mheshimiwa mbunge anaeleza kwamba uzio huu haujitoshelezi na kuna uhitaji wa uzio kwa kutumia matofali, naomba nitumie nafasi hii kumwagiza mkurugenzi wa halmashauri aweze kufanya tathmini kwa kuzingatia maombi aliyoyasema Mheshimiwa Charles Kajege, na afahamu kwamba ni kiasi gani cha fedha zinahitajika kwa ajili ya kujenga uzio huu kwa matofali kama alivyoomba Mheshimiwa mbunge, na aweze kuweka katika mipango na bajeti ya halmashauri kwa maana ya mapato ya ndani, ili hatimaye waje waweze kujenga uzio huu.
Asante kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, kumbuka unatazama Ulimwengu wa Habari kutoka Sky TV. Habari kuu usiku huu ni Tanzania kukabiliana na hatari zinazoikumba ikolojia ya bahari ili kuhakikisha mkondo wa Pemba unakuwa himilivu.
Katika habari za kimataifa, WHO yasema virusi vya Mpox bado ni tishio la afya kimataifa. Na katika michezo, TFF wajibu Yanga sakata la udhamini wa CRDB Cup. Licha ya kuwepo kwa maendeleo ya teknolojia katika sekta ya anga, mamlaka na usafiri wa anga nchini imesema bado kuna umuhimu wa kuwa na wataalam makini na wenye mafunzo ya kutosha ili kuwa na usafiri wenye tija. Nora Damian ana undani wa taarifa ifuatayo.
Hayo yamesemwa leo jijini Dar es Salaam na Kaimu Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga, Daniel Malanga, wakati wa mkutano wa waongozaji ndege kutoka ndani na nje ya nchi ambao wamekutana kujadiliana kuhusu changamoto mbalimbali na kubadilishana uzoefu kwa lengo la kuendeleza sekta hiyo.
Uongozaji ndege ni taaluma ambayo usipo kuwa na wataalamu makini ni rahisi ndege kugongana angani. Kazi hiyo ni sensitive. Hawa matrafiki wa angani wanajaribu kuzipanga ndege angani ili zisigongane na ajali kutokea. Kukutana, kuzungumza na kubadilishana uzoefu ni kitu muhimu. Eneo mojawapo, ajenda mojawapo katika mazungumzo kwa fatigue management. Kwa hiyo hawa wana masaa ya kufanya kazi, kwa mfano lazima wazungumze ni kiasi gani utaratibu unafanya kazi, uchovu unaweza kusababisha pia collision. Pamoja na kwamba tuna maendeleo ya teknolojia katika eneo hili, lakini bado umuhimu wa kuwa na wataalamu ambao wana mafunzo ya kutosha, wataalamu makini, wataalamu ambao wanafanya kazi kwa weledi na kwa taaluma ya hali ya juu ni muhimu sana. Maana ndio hao ambao watakaoongoza hivi vyombo au teknolojia ambayo inakuwa inaingia katika eneo hili. Kwa nafasi ya kuangalia hivi tuko wapi katika miongozo iliyopo kuhusu fatigue management na mawasiliano kwenye eneo hili, ili kama kuna haja ya kufanya mabadiliko basi kupitia ICAO wanaweza kufanya mabadiliko pia kwa ajili ya kuimprove, na hasa ukizingatia kwamba kuna teknolojia, kuna AI, vyote hivyo ni kwa ajili ya kuendeleza usafiri wa anga, na mwishoni of course ambacho kinatakiwa ni kupata usafiri wa anga wenye tija na mchango wa usafiri wa anga ambao uko juu kwenye uchumi wa nchi.
Naye mkurugenzi wa huduma za uongozaji ndege wa mamlaka hiyo, Flora Mwanshinga, amesema miradi ya kimkakati inayoendelea kutekelezwa imeboresha sekta ya usafiri wa anga nchini, ukiwemo mradi wa kuimarisha mifumo ya sauti kwa waongozaji ndege na
Mashirika mengi baada ya kuona kwamba tunaendelea kuimarisha utoaji wetu wa huduma za anga, wameendelea kuinvest na kuleta ndege zao nyingi kuweza kufanya operation zao hapa. Na kama unavyojua usafiri wa anga unachagiza hasa kwenye swala zima la utalii. Kwa hiyo unaona ndege nyingi zinaleta watalii wengi sana hapa, na ukiangalia kwa upande wa Kilimanjaro, Dar es Salaam na Zanzibar, mashirika mengi ya ndege yameendelea kuja na kutoa huduma zao hapa nchini.
Usalama uko juu katika anga ya Tanzania. TCA is doing a great job in ensuring that the airspace in general, with the different partners like the Air Navigation Services, the ATC, and the airlines as well, that we are cooperating together to ensure that we're operating safely.
Mkutano huo wa siku mbili unalenga kuhakikisha huduma za uongozaji ndege zinaendelea kuboreshwa ili kuwa na ufanisi katika usafiri wa anga. Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV.
Naam, kila la heri katika mkutano huo wa siku mbili, maana swala la usafiri wa anga ni swala muhimu zaidi. Kuboreshwa kwake basi kutaleta usalama kwa watumiaji. Uzalishaji wa zao la alizeti nchini uko chini ya 50%, ikiwa mahitaji ya nchi ni tani 600,000 kwa mwaka, hali ambayo inapelekea serikali kutumia gharama fedha za kigeni kuagiza mafuta kutoka nje ya nchi. Taarifa ya Upendo Kibetile ana undani wa taarifa ifuatayo.
Kutokana na uzalishaji wa zao hilo kuwa chini ukilinganisha na mahitaji yake, shirika lisilo la kiserikali Likoto limekuja na mradi wa Youth Entrepreneurship for the Future of Food and Agriculture YEFFA uliolenga kuwanufaisha vijana zaidi ya 33,000 watakaopata ajira na elimu ya kilimo bora cha alizeti.
Zao la alizeti ni zao ambalo linazalisha mafuta kwa wingi nchini Tanzania, lakini kwa mahitaji tulionayo Tanzania kwa takriban takwimu zinaonyesha ni metric tons 600,000 kwa mwaka, na wakati uzalishaji wetu ndani ya nchi ukiwa chini ya 50%. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba serikali pamoja na wadau sekta binafsi Tumekuwa tukitumia fedha nyingi za kigeni kuagiza mafuta kutoka nje ya Tanzania, na hii hasa ndio fursa ambayo inapelekea huu mradi uweze kujikita kwa nguvu kazi ya vijana, ambapo umelenga kufikia wakulima 100,000 katika hiyo mikoa mitano, na katika hao wakulima 100,000 takriban vijana 33,000 waweze kufikiwa.
Zao la alizeti kwa Tanzania lilionekana kama ni zao ambalo ni la kimazoea au ni zao la chakula, hali ya kwamba nchi yetu inapungukiwa na uhaba wa mafuta. Kwa hiyo mradi huu umekuja kwa malengo matatu. Lengo la kwanza ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na utoshelevu wa mafuta ya kula, lakini lengo la pili ni kuwasaidia vijana wabunifu ambao wanakuja na masuluhisho kwenye mnyororo wa thamani wa hili zao.
Mshauri wa masuala ya kilimo kutoka mkoa wa Songwe, Semeni Ali Juma, ameeleza hali ya uzalishaji wa alizeti viwandani, huku mmoja wa wanufaika wa mradi huo akaeleza faida ya zao la alizeti.
Uzalishaji kwa sasa bado ni sio mkubwa ukilinganisha na viwanda vilivyopo kwenye mkoa wa Songwe. Kuna viwanda vingi vikubwa vya kuchakata mafuta ya alizeti. Kwa mfano, kuna kiwanda kipo Mwambani, wilaya ya Songwe. Alizeti tu zinazozalishwa kwa ujumla zinashindwa, malighafi inayopatikana inashindwa kukidhi kiwanda kimoja tu. Kuna fursa sasa kubwa ya vijana hawa kuingia kwenye uzalishaji wa zao la alizeti.
Kwa Njombe tulikuwa tunategemea sana kilimo cha biashara cha viazi ambacho kilikuwa hakina ustahimili kwa kipindi cha kifuku ambacho mvua ikizidi sana viazi vinaota tunapata hasara. Ila kwa sasa kupitia mradi huu tumeletewa zao la alizeti ambalo ni zao la biashara.
Kwa mafunzo na elimu waliotupatia, wametukomboa kifikra kwamba vijana sasa hivi tusitegemee kuajiliwa, twendeni tukajiajili. Wametuonyesha zao la alizeti ambavyo ni fursa sasa hivi, lina uhitaji mkubwa, lakini uzalishaji ni mdogo. Hivyo basi vijana tuachane na masuala ya kungoja serikali ituajiri, twendeni tukawekeze nguvu katika zao la alizeti.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Upendo Kibetile, Sky TV.
Asante Upendo Kibetile kwa taarifa hiyo. Maafisa usafirishaji maarufu wa pikipiki kama bodaboda katika mkoa wa Geita wameiomba serikali kuweza kuleta mifumo ya kulipia leseni kidogo kidogo ili kila dereva awe na leseni kama inavyotaka sheria. Michael Bundala ana taarifa zaidi.
Ni katika kituo kimoja cha maafisa usafirishaji kilichopo mjini Geita. Hapa ni sehemu yao ya kusaka mkate wao wa kila siku. Kila uchwao maafisa usafirishaji hawa wanafika hapa kujitafutia kipato ili maisha yao yasonge mbele. Mamlaka mjini Geita zinatambua kuwa kazi yao ya usafirishaji ni halali kwa kujipatia kipato, lakini kila anayefanya kazi hii ni lazima awe na leseni ya kuendesha chombo cha pikipiki. Leo Sky TV imekitembelea kituo cha hapa Miti Mirefu cha maafisa usafirishaji kuona kama suala la kuwa na leseni kwa kila afisa usafirishaji linazingatiwa. Maafisa usafirishaji hawa wanasema suala hili ni ngumu kuzingatiwa kwa kuwa kipato chao ni kidogo, na wanaomba serikali ije na mfumo rafiki wa kuwafanya walipie leseni hizo kidogo kidogo.
Yaani serikali labda inatutengenezea mazingira ili tupate leseni, inatuletea yani control number kwamba wewe fulani, bini fulani, hii hapa kila siku utakuwa unaweka kwa 2,000, ndani ya miezi miwili utakuwa umeshaingiza kiasi kadhaa. Leseni yako unataka daraja moja ambao ni la pikipiki, unaona labda ina gharimu laki au isifike laki. Kwa hiyo unajikuta unamaliza kulipia ile leseni yako, kazi yako wewe unaenda kuchukua nini? Leseni. Ile ukisema kwamba usubirie hela yote laki kwa mkupuo uipeleke kule, inakuwa ni ngumu. Bodaboda, mi bodaboda tu ukiniambia sasa hivi hapa pa wa una laki nyumbani ni mwano. 20,000 nyumbani ni mwano, kwa sababu tunajua mazingira yetu sisi tunajijua. Unaona? Ukipata shida tu hapa ya labda 10,000, wewe mwanangu na shida 10,000, unayemulilia na yeye anakulilia shida.
Yaani leseni ni shahidi wako katika mizunguko zako unapokuwa unatumia chombo cha moto, na haijalishi kwamba unaendesha chombo cha moto cha biashara au cha private au cha nini. Kwanza leseni, unapopata labda majanga barabarani, aidha umegonga, umeua au umegonga umejeruhi, sawa, shahidi wako wa kwanza ni leseni. Maana cha kwanza utakachoulizwa utaulizwa swali, wewe una leseni? Ndio, nina leseni. Baada ya kuulizwa hivyo, shahidi wako wa pili atakaofuata Traffic case. Sawa. Traffic ndo atakuja pale aangalie sehemu ya tukio. Je, aidha uliopatia ajali hiyo, wewe ulikuwa na mawazo yako, labda umetoka nyumbani umevurugwa, au umetoka kwenye site yako umeenda kwenye site ya mtu mwingine, au imekuweje? Au aidha ulikuwa kwenye site yako nafasi yako, ila aliyokufakamia kule na yeye unajua ana mawazo gani, maana barabarani mambo mengi.
Jeshi la polisi mkoani Geita linawataka madereva hao wa pikipiki kwenda kusoma ili waweze kupata leseni za kuendesha vyombo vyao vya moto ili waweze pia kujua sheria za usalama barabarani.
Lakini achilia mbali sheria za usalama barabarani za sura namba 163 ya mwaka 1973 marekebisho 2002, lakini pia sheria iliyoanzisha pikipiki za magurudumu mawili na magurudumu matatu kubeba abiria, na yenyewe imesema clear kabisa kwamba kabla ya kufanya biashara hiyo vitu gani natakiwa uvijue na pia uvifuate. Kwa hiyo wanatakiwa wafuate sheria, bajaji isipakie abiria zaidi ya watatu, lakini pikipiki za magurudumu mawili isipakie abiria zaidi ya mmoja. Lakini pia wanatakiwa wawe na leseni za udereva. Leseni za udereva ni muhimu kwa sababu kabla ya kupata leseni inatakiwa dereva aende shuleni akasome. Akishamaliza kusoma tunajua tayari ameshakamilika, sasa ndipo anaanza process ya kupata leseni.
Maafisa usafirishaji kuwa na leseni ni takwa la kisheria, lakini wao wanaomba wapewe mfumo rafiki na serikali wa kuwafanya kulipa kidogo kidogo kwa kuwa kipato chao ni cha chini, ili kila mmoja wao aweze kuwa na leseni. Michael Francis Bundala, Sky TV.
Asante Michael Bundala kwa taarifa hiyo. Walimu nchini wametakiwa kuwa wabunifu katika kubuni dhana tofauti tofauti za kufundishia kwa vitendo ili kuwasaidia wanafunzi kusoma licha ya mazingira kuwa magumu au mazingira rahisi. Amina Ngahewa ana undani wa taarifa ifuatayo.
Hii hapa ni simu. Hii hapa ni TV. Hii hapa ni PC. Laptop. Nini?
Ushauri huo umetolewa na wanafunzi wa elimu ya awali katika fani ya ualimu mkoani Arusha wakati wa maonyesho maalum yaliyofanyika katika Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira mkoani humo, yakilenga kuhamasisha elimu bunifu na ya vitendo.
Mazingira ni vifaa tosha katika ufundishaji. Mazingira ambayo yanatuzunguka, unaweza ukatengeneza mazingira yanayokuzunguka wewe kufanya ni mojawapo ya learning kwa mtoto. Kwa mfano, unaweza ukachukua labda mchele kama huu, ukauweka rangi, ukamfundishia mtoto labda katika role play, katika kutengeneza namba. Kwa mfano kama hapa tumetumia huo huo mchele wa rangi, tumetumia mchele wa rangi, yes, ambao tukatengeneza namba ambao ni vitu vya asili kabisa vinavyopatikana katika mazingira yetu. Kwa hiyo inatupasa sisi walimu kuwa wabunifu na wanyumbufu, kumanipulate different materials ambazo zitamfanya mtoto kusoma licha ya mazingira kwamba yapo supportive au sio supportive.
Hili ni gari na limetengenezwa kwa material ya local kabisa, ni material ya local kabisa. Unaona hata tairi zake ni material ya local kabisa. Hii inamsaidia mtoto pia creativity, kuongeza ubunifu kwa mtoto. Na huku unaona alivyotengeneza, ametumia nyuzi za kawaida kabisa, ni nyuzi za nguo hizi. Hii inamsaidia mtoto creativity. Ni redio. Hii inatumika sana kwenye kufundishia ICT. Unapofundisha ICT, lakini pia kuna mic na imetengenezwa kwa local material kabisa.
Kwa upande wake, makamu mkuu wa Chuo cha Tumaini Makumira Profesa Faustine Mahali amesema wanaunga mkono kwa dhati sera mpya ya elimu iliyoanzishwa na Rais Samia Suluhu Hassan inayosisitiza ubunifu, vitendo na matumizi ya rasilimali zilizopo.
Tunasukuma na tuna wa encourage vituo vyote wawe wabunifu, kwa sababu tumefika mahali kwenye mafunzo ya amali, yani competence based, tunasisitiza hiyo, na hayo mafunzo yamezinduliwa rasmi katika nchi hii na sera Ya mafunzo ya amali iliyozinduliwa mwaka huu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Tanzania, huku kwenye vyuo vyetu na Tanzania kwa ujumla tunaenda hatua nyingine ili watu wetu waweze kujishughulisha. Tukitembea barabarani kila mahali kwenye mitaa tuone watu wanajishughulisha, ni wabunifu kwa ajili ya kuendeleza nchi.
Nikiripoti kutoka mkoani Arusha, Amina Ngahewa, Sky TV.
Naam, kila la heri kwa wanafunzi mbalimbali ambao wanashiriki katika kazi bunifu na wale ambao bado basi wasugue kichwa kuweza kushiriki vizuri katika kazi bunifu ambazo zitaleta tija. Mtazamaji wa Sky TV unaendelea kutazama vizuri zaidi ulimwengu wa habari. Tunapata mapumziko mafupi, tutakaporejea tutakuwa naye Godliness Gaspar katika habari za biashara na uchumi.
Sky TV.
Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Sky TV.
Biashara na uchumi.
Katika habari za biashara na uchumi, mimi ni Godliness Gaspar. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa wito kwa viongozi kutoyakamua mashirika ya umma kwa lengo la kuonekana yamechangia gawio vizuri.
Mtakwenda kuangalia vipi muweze kuchangia. Wito wangu kwenu si kwenda kukamua mashirika mradi uonekane umechangia.
Ametoa kauli hiyo wakati akipokea gawio la shilingi trilioni 1.028 kutoka kwenye mashirika ya umma na makampuni ambayo serikali ina hisa kwao, ambapo amewataka kuhamasika kufanya kazi kwa juhudi na weledi ili watoe gawio kubwa kwa mujibu wa sheria na miongozo iliyopo.
Kama sheria inavyosema, changieni kwa faida mlioitengeneza. Usione aibu hata ukichangia bilioni 1, bilioni 2. Changia kwa faida uliyoitengeneza. Na siku hii hapa unavyoona wenzao wanachangia, ikupe msisimko, ikupe challenge kwamba na wewe uende ukaongeze gawio lako ili nawe usomeke hapa. Kwa hiyo niwaombe sana, kafanyeni hivyo kwa faida ya taifa letu. Natarajia kutakuwa na ongezeko zaidi pengine mwakani kwa wale ambao wamechangia vizuri leo.
Nilikuwa nawaomba hapa mwakani iwe hivyo, anasema ndio ndio. Nimemwambia mtu wa nyumba mwakani 10 billion, akasema msajili kesha niambia. Kwa hiyo msajili, endelea kuwahamasisha wazalishe na tuwajengee conditions wazalishe ili tuweze kukusanya zaidi. Ukimkamua ng'ombe hana kiwele, hakikujaa, hawezi kupa maziwa mengi, lakini tukiwasaidia kiwele kikijaa watatoa kikubwa zaidi. Kwa hiyo twende tuwasaidie ili watoe kikubwa zaidi.
Akielezea msajili wa hazina Nehemia Mchechu amesema kuwa kwa mwaka huu wa fedha ofisi yake imefanikiwa kukusanya gawio la shilingi trilioni 1.028 kutoka kwenye mashirika ya umma na kampuni ambako serikali ina hisa na kufikia ongezeko la asilimia 68 ikilinganishwa na mwaka jana, hali inayoashiria ufanisi na usimamizi wa rasilimali za umma.
Mheshimiwa Rais, tunafarijika kwamba chini ya uongozi wako umeimarisha utendaji wa mashirika haya, lakini pia hata uwekezaji wa mitaji. Mitaji imekuwa kutoka kiasi cha trilioni 65 mwaka 2020 mpaka trilioni 86.29 mwaka 2024. Mheshimiwa Rais, hili ni ongezeko la shilingi trilioni 21.1. Nilifikiri ni muhimu kidogo hii nizungumze kwa sababu pia na sisi tuna wajibu wa kujibu baadhi ya maswali yanayoulizwa na jamii, na kwa sababu tukio la leo linarushwa moja kwa moja, basi najua watu wengi inasaidia waweze kupata elimu hii. Hizi ongezeko la mitaji hii trilioni 21 linakuja kutokana na retention, lakini pia kutokana na mikopo, kwa sababu unapoenda kuangalia kuongezeka kwa mtaji wa TGFA Airline au ATCL kule, ni ndege zilizonunuliwa ambazo baadaye tunakuwa capitalize unakuwa ni mtaji.
Na sasa tutazame viwango vya fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT. Na huo ndo mwisho wa habari za biashara na uchumi. Mimi ni Godliness Gaspar.
Biashara na uchumi. Naam, asante Godliness Gaspar kwa kutupitisha katika biashara na uchumi wakati katika ulimwengu wa habari. Mtazamaji, na sasa tunaenda mapumziko mafupi. Tutakaporejea tutaungana na Fredi Cheti katika mkusanyiko wa habari za kimataifa, ambapo huko kubwa zaidi ni WHO yasema virusi vya Mpox bado ni tishio la afya kimataifa.
Habari za kimataifa.
Karibu katika habari za kimataifa. Jina langu ni Fredi Cheti. Shirika la Afya Duniani WHO limesema virusi vya Mpox bado ni tishio la afya kimataifa, ambapo zaidi ya watu 37,000 wakiwa wameathirika na virusi hivyo.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Ghebreyesus ametangaza kuongeza muda wa hali ya dharura kukabiliana na ugonjwa huo baada ya mkutano wa wataalamu wa kimataifa ambapo wamesema bado kuna ongezeko la maambukizi katika eneo la Afrika Magharibi na nje ya Afrika. WHO imesema tangu kuripotiwa kwa kisa cha kwanza mwaka uliopita nchini DRC, ugonjwa huo umesambaa kwa mataifa zaidi ya 25 na zaidi ya vifo 125 vikiripotiwa, huku DRC ikiongoza kwa maambukizo na vifo, ikifuatiwa kwa karibu na Uganda, Burundi kisha Sierra Leone. Shirika hilo la afya duniani sasa linasema linafuatilia mwenendo wa maambukizo hasa eneo la Afrika Magharibi, wakati huu baadhi ya mataifa yakiripotiwa kushindwa kufuatilia mwenendo wa maambukizo kutokana na ukosefu wa ufadhili. Kwingineko, wizara ya mambo ya nje ya Iran imetangaza leo Jumanne Juni 10 kwamba mkutano ujao na Marekani kuhusu masuala ya nyuklia umepangwa kufanyika Jumapili huko Muscat nchini Oman. Duru ijayo ya mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja kati ya Iran na Marekani imepangwa kufanyika Jumapili ijayo Muscat. Msemaji wa wizara hiyo Ismail Baghaei alisema katika taarifa yake na kuongeza kuwa wizara ya mambo ya nje ya Iran na kiongozi mkuu katika mazungumzo hayo Abbas Araghchi watazuru nchini Norway Jumatano na siku ya Alhamis. Rais wa Marekani Donald Trump hapo awali alisema kwamba mazungumzo haya yangefanyika siku ya Alhamis, shirika la habari la AFP liliripoti. Iran na Marekani zimekuwa na duru tano za mazungumzo tangu mwezi Aprili chini ya upatanishi wa Oman katika jaribio la kufikia makubaliano yaliyopangwa kuizuia Tehran kupata silaha za nyuklia, kubadilishana na kuondolewa kwa vikwazo vinavyodhoofisha uchumi wake. Siku ya Jumatatu Juni 9, Iran ilitangaza kwamba hivi karibuni itawasilisha pendekezo lake la makubaliano kuhusu suala la nyuklia la Iran kwa Marekani baada ya kukosoa pendekezo la Marekani. Na hatimaye wanaharakati wanaoiunga mkono Palestina kutoka meli ya Madeleine iliyokamatwa na Israel wakati ikijaribu kufika katika ukanda wa Gaza wamehamishwa uwanja wa ndege wa Tel Aviv kwa ajili ya kurejeshwa makwao. Wizara ya mambo ya nje ya Israel imetangaza leo Jumanne Juni 10 mwaka 2025. Meli hiyo ya Madeleine ilikamatwa na Israel siku ya Jumatatu asubuhi wakati ikijaribu kufika ukanda wa Gaza ikiwa imesheheni misaada ya kibinadamu pamoja na wanaharakati 12 wanaounga mkono Palestina waliokuwa ndani ya meli hiyo, akiwemo mwanaharakati kutoka nchini Sweden Greta Thunberg. Ilifika Jumatatu jioni katika bandari ya Israel ya Ashdod ikisindikizwa na meli mbili za wanamaji wa Israel. Meli hiyo ilifika katika bandari ya kusini mwa Israel ya Ashdod jioni ya siku hiyo. Awali muungano wa Freedom Flotilla ambao ulikodisha boti hiyo ulithibitisha kwamba wanaharakati wake walikuwa chini ya ulinzi wa mamlaka ya Israel na kwamba wanaweza kuruhusiwa kuondoka Tel Aviv mapema Jumatatu usiku. Meli hiyo iliyobeba wanaharakati wa Ufaransa, Ujerumani, Brazil, Uturuki, Sweden, Hispania na Uholanzi iliondoka Italia mnamo Juni 1 na kuvunja kizuizi cha Israel cha Gaza ambayo iko katika hali mbaya ya kibinadamu baada ya zaidi ya miezi 20 ya vita vilivyosababishwa na shambulio la Hamas dhidi ya Israel mnamo Oktoba 7 mwaka 2023. Mwisho wa habari za kimataifa.
Habari za kimataifa.
Asante Fredi Cheti kwa habari za kimataifa. Mtazamaji, mapumziko mafupi na tutakaporejea moja kwa moja toka katika habari za michezo na burudani, ambapo huko tunaenda kuungana naye Lai Saidi.
Sky TV.
Jambo Entebbe, jambo Zanzibar. Air Tanzania inakuletea ruti mpya, yani Dar es Salaam moja kwa moja mpaka Entebbe, halafu Entebbe shwa mpaka Zanzibar, visiwa vya karafuu. Safari moja amazing, bei ni bomba kabisa. Dar to Entebbe ni kuanzia USD 159 tu. Entebbe to Zanzibar ni kuanzia USD 155 tu. Safiri kwa raha na uhakika kila Jumatatu, Ijumaa na Jumapili. Usikubali hadithi, pakua Air Tanzania app au tembelea www.airtanzania.co.tz na ukate tiketi yako leo. Kwa mawasiliano zaidi piga jumlisha 255 748 77 39 00. Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.
Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Sky TV.
Habari za michezo na burudani.
Habari za usiku, mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari. Asante sana kwa kuendelea kutazama Ulimwengu wa Habari. Nikukaribishe tuelekee viwanjani. Naitwa Lai Saidi. Shirikisho la soka nchini TFF limejibu tuhuma zilizotolewa na afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe kuhusu fedha za zawadi ya ubingwa wa kombe la shirikisho msimu uliopita. TFF imejibu tuhuma hizo saa chache baada ya wadhamini wakuu wa kombe la shirikisho kuthibitisha kufuata taratibu zote za mkataba uliopo kati yao na shirikisho hilo. Taarifa ya TFF imeeleza kuwa fedha za zawadi ambazo zilipaswa kulipwa kwa mabingwa hao wa kombe la shirikisho zimefidia deni la malipo ya fedha ya wachezaji wa kigeni. Kwingineko ni kuhusiana na baada ya klabu ya Mbeya City kurejea ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa 2025-26, wadau wa soka mkoani Mbeya wamezungumzia kuhusiana na urejeo wa timu hiyo, lakini pia wakipanga kufanya bonanza kubwa.
Oh, when it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all. We can't go on pretending day by day that someone,
Mbeya City ni timu yetu inatuwakilisha hapa, ni timu pendwa. Tunawatakia kila laheri, mafanikio makubwa sana, muweze kuwa washindi na kwenda juu zaidi. Asanteni.
Love is all we need.
Sabuni kwa ajili ya wagonjwa wetu na watoto. Tumeleta miswaki, tumeleta pampas, Tumeleta madishi, tumeleta sabuni za unga na za vipande na dawa za meno, miswaki. So tunaamini hivi ni sehemu ya vitu ambavyo wanavitumia wagonjwa wetu.
Kwa jina naitwa Chance Chale, ni shabiki na ni kiongozi katibu wa mashabiki wa Mbeya City FC. Kwanza kabisa naipongeza timu yetu ya Mbeya City kwa kupanda ligi kuu msimu huu wa 25-26 na kuweza kucheza ligi kuu msimu ujao. Pia kwa kufanya hivyo tumeandaa tafrija ndogo ambayo tunaenda kuifanya Matema siku ya tarehe 14 mwezi wa 6, ambapo katika tafrija hiyo ni kwa ajili ya kujipongeza sisi mashabiki kwa ajili ya kuirudisha timu ligi kuu. Hivyo tumeandaa hiyo tafrija na kutakuwa na mchango ambao ni wa shilingi 10,000 ambao kila mtu anaruhusiwa kuchangia hiyo kwa ajili ya kwenda kujipongeza Matema Beach kwa ajili ya hiyo tafrija ambayo tunaenda kufanya sisi mashabiki. Kutakuwa na michezo, kutakuwa na mziki, kutakuwa na vitu mbalimbali ambavyo tunaenda kujipongeza sisi mashabiki kwa ajili ya kuirudisha timu ligi kuu.
Ni wadau hao na mashabiki wa klabu ya Mbeya City wakirejesha hisani kwa jamii, lakini pia wamepanga kufanya bonanza ambalo litawafanya wao waweze kufurahi baada ya timu ya Mbeya City kurejea ligi kuu soka Tanzania bara baada ya kushuka msimu wa 2022-23. Tuelekee taarifa nyingine ambapo klabu ya Juarez Femenil ya ligi ya wanawake nchini Mexico imetangaza kuachana na mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Opa Clement kwa makubaliano ya pande zote mbili. FC Juarez Femenil ni timu ambayo nyota wawili wa Tanzania wanakipiga ambaye ni Enikia Lunyamila na Julieta Singano, wao wataendelea kucheza kwa msimu ujao. Opa ataondoka klabuni hapo baada ya kuhudumu kwa msimu mmoja tu akitokea ligi kuu ya nchini China. Tuelekee kimataifa ambapo klabu ya Real Madrid ya pale nchini Hispania leo imekamilisha dili la beki Dean Huijsen akitokea FC Bournemouth ya nchini Uingereza, na mchezaji huyo amejiunga na Real Madrid kwa ada ya pound milioni 58 akitarajiwa kuwa sehemu ya kikosi cha Xabi Alonso kitakachoshiriki kombe la dunia la klabu mwezi huu nchini Marekani. Huijsen aliwasili Real Madrid mapema leo hii na kufanyiwa vipimo vya afya na baadaye kutambulishwa na rais wa klabu hiyo Florentino Perez. Kwingineko pia ni kuhusiana na kocha wa klabu ya Roma Claudio Ranieri. Siku ya leo amekataa nafasi ya kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Italia, na uamuzi wa Ranieri wa kukataa nafasi hiyo umepokelewa na mashabiki wa klabu ya Roma. Chama cha soka cha Italia kiliachana na Lucio Spalletti siku ya Jumatatu baada ya timu ya taifa ya Italia kuweza kupoteza kwa mabao 3-0 dhidi ya Norway katika mechi ya kufuzu kombe la dunia. Taarifa zinasema kwa sasa FA ya Italia inaelekeza nguvu kumshawishi kocha wa klabu ya Al Nassr ya pale nchini Saudi Arabia Stefano Pioli ili kumpa jukumu hilo la Claudio Ranieri ambalo ameweza kulikataa. Tamati ya habari za michezo na burudani, mtazamaji, ni kurejeshe kwake Mariango Mugeta aweze kutamatisha ulimwengu wa habari usiku huu.
Habari za michezo na burudani.
Naam, tamati ya michezo na burudani ndivyo hivyo, na umepata nafasi nzuri zaidi ya kumsikia Lai Saidi akikuwasilishia katika ulimwengu wa habari. Naam, ni wakati wa kuweza kufahamu hali ya hewa kutoka mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania kwa saa 24 zijazo kunani?
Hali gani ndugu mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Langu jina ni Desderi Moses. Mifumo ya upepo inaonyesha kuwa upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika ziwa Victoria. Kwa upande wa ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa pamoja na maeneo yote ya mwambao wa ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, huku hali ya bahari ikitarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Hivyo Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inatoa angalizo la uwepo wa vipindi vifupi vya mawimbi makubwa hususani katika maeneo yote ya mwambao wa ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi. Wananchi wanaojishughulisha na shughuli mbalimbali ikiwemo za uvuvi na usafirishaji wanatakiwa kuchukua hatua stahiki ili kupunguza madhara yanayoweza kujitokeza. Usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa maeneo mengi hapa nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla, isipokuwa maeneo ya ukanda wa pwani ya kaskazini ya bahari ya Hindi ikijumuisha mkoa wa Morogoro ambapo tarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua katika maeneo machache. Na hali ya baridi bado inatarajiwa kuendelea kushamiri usiku wa leo, huku kiwango cha chini zaidi cha joto tarajiwa kuwa nyuzi joto 9 katika mkoa wa Njombe. Na hapo kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara tarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache, huku maeneo ya ukanda wa pwani ya kaskazini ikijumuisha mkoa wa Morogoro tarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia tarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na sasa karibu tuangazie utabiri wa hali ya hewa kwa siku nne zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Vipindi vya mvua pamoja na vipindi vya jua vinatarajiwa katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa upande wa mkoa wa Dodoma, vipindi vya jua vinatarajiwa. Hali hii ya ukavu bado inaendelea kuonekana katika mkoa wa Mwanza, halikadhalika na maeneo ya mkoa wa Kilimanjaro. Kwa upande wa mkoa wa Mbeya, vipindi vya jua vinatarajiwa kuonekana katika siku nne zijazo, halikadhalika kwa maeneo ya mkoa wa Morogoro. Hali hii bado inaendelea kuonekana pia katika mkoa wa Arusha katika siku nne zinazokuja. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada hadi wakati mwingine. Asanteni kwa kutufuatilia.
Naam, utabiri wa hali ya hewa ni vyema kuuzingatia zaidi, hususan wale ambao wanajishughulisha zaidi na uvuvi. Umepata taarifa hiyo kuweza kuchukua tahadhari. Naam, mtazamaji, unao nafasi pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kwenye Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Andika Sky International TV upate undani wa taarifa na vipindi vyetu bora zaidi. Kwa niaba ya wote waliohusika katika utayarishaji wa Ulimwengu Habari, mimi naitwa Mariango Mugeta, nikutakie siku njema.